Utusaidie Mama Samia. Sisi tunajua, tunaambiwa na watu wote na tunajua sheria kama mzungu hamiliki ardhi ugenini kama hapa. Inakuwaje kamilikiwa yule shamba na sisi wenyewe hatujui? Shamba la tunaambiwa mzungu hamiliki ardhi ugenini. Sana sana mnaingiana mkataba sijui na nini mnashirikiana, wanasema nini sijui ile, mimi ndo sielewi. Lakini sio kumiliki ardhi hivi hivi, amiliki tu ile shamba liwe lake, zinakuwaje? Na mzungu amiliki ardhi wala hanunui ardhi. Hapa wazungu wote waliokuja, wengine utakuta wanatia watu, wanakwenda kuwateja watu wengine, lakini sio wao. Lakini yule kamilikishwa ardhi, shamba letu kamilikishwa yeye na Peter Baina, alafu ile Kinasi ile kausha kule kafanya jina la Kinasi, si kukodi kaja kukodi Peter. Utusaidie Mama Samia, tunakuomba mama yangu, Mama Samia, tunakuomba utusaidie, kamati yako iliyokuja hii, tume yako iliyokuja itusaidie matatizo yetu haya, tujue mwisho wake. Hatupati usingizi, hatulali usingizi, hatuna raha. Tukiamka usiku tunalia, tunafuta machozi, tunaendelea na kazi, lakini tunaumia, tunaumia na shamba letu. Utusaidie Mama Samia. Mimi nikachukua pikipiki nikaja kuja hapa ndo nikawa naelezea hapa. Sisi mzungu yule Peter Baina kakodi Kinasi kule kwa mama yetu, kakodi miaka 15 imeisha zamani, yani baada ya kufa mama kwa miaka miwili mitatu tu imeisha mkataba wake. Tukimwita kuja kuandikishana tena akakataa, hakuja kuandikishana, hataki hata kutuona tena habari. Madhali kafa mama basi na lile shamba lishakuwa lake. Basi ikawa sisi ndo tunahangaika kumwita kila siku, tunaongea, tunamuita, hataki. Hataki kuja kutuona sisi wala nini. Tukija tukenda huko mambo ya kushtaki huko, kenda ndugu zetu wale wamekwenda huko Mkuranga, sijui kwenye makesi huko, anakwenda akirudi. Mpaka hivi sasa hivi tunadaiwa sisi milioni 9, sijui milioni 10, sijui tunadaiwa. Tuchange hela sote tuzilipe zile hela alizokwenda kwenye kesi Hasani yule ndugu yetu anadaiwa, kama hakuzitoa atataifishwa hoteli yake, anaambiwa. Sasa sana tuangalizia sisi tutoe hela kwa sababu yeye amekwenda kule ndo amejulikana yeye peke yake. Sasa kwa vile sisi tumchangie hela ile tulipe zile hela za kesi. Kesi yenyewe tujui mwisho wake nini, kesi haikuisha, hatukupata kitu sisi, hatukujua mwisho wake hiyo kesi. Tunalipa hela, hela hizo za nini? Tunazipata wapi hizo pesa? Yeye anachukua kule, anatumia miaka yote, anakata minazi, anakata mibibo, anafanya wazungu wanakwenda, watalii wake wanakwenda, anafanyaje? Sisi kama ingekuwa sisi kule tungeruhusiwa kuyafanya yale na shamba lake yeye, tusingeruhusiwa. Sasa kweli, kwa hiyo sisi, mimi nimechoka, nimechoka manake nishakuwa mtu mzima hapa ndipo sasa hivi, na wajukuu nasomesha na watoto tunasomesha hivyo hivyo ziki ziki nini, lakini yeye kule kama ingekuwa shamba letu lipo, hata mzungu mwingine kama yeye hawezi, tungempa tukapata hela na sisi tukapata tukasomesha watoto wetu. Lakini sasa hivi tumekaa sisi masikini, yeye anatia watalii kule, ana nini, anakata minazi, anafanyaje, anafanya shamba lake, anafanya shamba lake kabisa, na wakati shamba la mama yetu. Sasa tunashangaa mambo haya mwisho wake lini? Tumekwenda kwa wakuu wa wilaya, tumekwenda, alikuwepo mkuu wa wilaya yule Mangochile, akija kila siku kule anatuambia oh, nini tuhesabu minazi tulipe fidia. Sisi tukawa tunakataa fidia, tukasema si fidia hatutaki, tunataka shamba letu. Tunakubali kukodishana, kumkodisha tena tuko tayari, lakini kwa fidia ili tusie tuhame pale, tutakwenda wapi? Tutakaa wapi? Na pale ndo asili yetu, ndo tulipozaliwa, ndo mali yetu yote ndo ile pale, hatuna nyingine. Ingekuwa tunayo mali nyingine tunasema tunategemea pale, hatuna pa kutegemea sisi, tutakuwa wageni wa nani? Sheria tunajua mzungu hamiliki ardhi. Sasa hawa wakubwa kwa nini hawatusaidii waliokuwepo? Tunawaendea kila siku, kuna matatizo gani? Na anajua kila kitu, anajua kama shamba si lake mzungu. Nakuomba mama yangu, Mama Samia, tunakuomba utusaidie, kamati yako iliyokuja hii, tume yako iliyokuja itusaidie matatizo yetu haya, tujue mwisho wake.
Jina naitwa Abdalla Msomi Kibuyu, ni mkazi wa kijiji cha Kiegeani, kitongoji cha Utende. Sasa kuhusu kampeni hii ya Mama Samia ya msaada wa kisheria kwa wananchi, sisi tunashukuru kwa ujio huu, Tunamshukuru Mama Samia kwa kutuletea hii kampeni, hii kliniki ni mzuri kwetu. Tunazungumzia kuhusu mgogoro uliopo katika kijiji cha Kiegeani, kitongoji cha Utende A, ambayo unamuhusu mwekezaji Peter Baina. Huyu mwekezaji, huu ni mgogoro wake ambao una wananchi wa hapa Kiegeani, ni wa muda mrefu sana, unafika miaka 30 mpaka sasa, ambao umedumu na tumepita sehemu tofauti na hatujapata ufumbuzi wa aina yoyote. Kupitia kampeni hii ya Mama Samia, tunaamini mgogoro huu utakwenda kupatiwa ufumbuzi, na tunamshukuru Mama Samia kutuletea ujumbe huu na watu hawa, wataalamu hawa, tunaamini tutasaidiwa inshallah.
Kutokana na kampeni ya Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunatarajia sisi wana kitongoji au wana kijiji cha Utende kwamba litakuja kutatulika na litakuwa limefata taratibu, kanuni, sheria ili tuweze kutatuliwa tatizo letu. Mwisho kabisa niseme nimpongeze tu katika hili kwamba sisi tunatarajia mafanikio ya kupata haki yetu kupitia kampeni yake ya elimu ya sheria.
Majina naitwa Mwanaidi Msangi, ni mratibu wa kampeni hii ya Mama Samia Suluhu Hassan au msaada wa kisheria kwa ukanda huu wa Mafia au wilaya ya Mafia. Kiukweli leo tuko hapa katika kata ya Kiegeani, kijiji cha Kiegeani, tumekutana na mgogoro mkubwa sana wa ardhi ambao ni baina ya mwekezaji na wanakijiji, au naweza nikawatemu kama wanafamilia, maana ni familia ambayo ndio iko hilo sehemu husika, wakimlalamikia mwekezaji kwamba walimpa eneo kwa lengo la kumkodisha, lakini mwekezaji huyo baadaye akageuza matumizi ya lile eneo, akaenda kinyume na matakwa au utaratibu walizokubaliana, akaita wapimaji wakapima na akajimilikisha lile eneo, wakati wao walimpa tu kwa lengo la kupangisha. Na hadi sasa wanakijiji hapo wameshindwa kuendelea na shughuli zao nyingine, kwa maana mwekezaji ameingia sasa mpaka kwenye mipaka yao, yani nje na ile mipaka ambayo waliwekeana kwa yeye kukodi kwa kipindi. Kwa hiyo mimi niwatoe tu hofu au niseme kwamba hili swala tumelichukua na sisi sio mahakimu kwamba tutaihukumu hapa hapa kwamba mwekezaji toka, ile eneo ni la wanakijiji, ila kwa sababu sisi ni kama wajumbe au ni kama wataalamu tumetumwa au tumepewa maelezo kwamba tuje tusikilize changamoto za wananchi, basi niseme kwamba hili tumelichukua na litapelekwa moja kwa moja kwenye mamlaka husika ili tuweze kutambua haki ni ya nani. Je, wenye haki ni wanakijiji au ni mwekezaji? Na je, hiyo mikataba ilivyoingiwa iliingiliwa kihalali au vipi? Alafu mwisho wa siku tutapata suluhu. Mimi naamini kwenye kila mgogoro mwisho wa siku lazima suluhu ipatikane.